Naitwa Oriati Bim, coming 2027 Senator wa Siaya County. Na Mr. Speaker, unajua
Order, order, order.
Mr. Speaker, unajua sisi kama mavijana hii ndio kitu inatuua. Wewe kwanza unafaa kujiamini. Unafaa kujiamini ya kwamba hiyo kiti unaweza chukua. Unafaa kujiamini. Na mimi najiamini ya kwamba 2027.
Order, order, order. Nuru. Hajaingia hata kwa mada. Unataka kuuliza swali.
Kuna swali tu hapo hapo kwa maji.
Ah, hajaanza mada tafadhali.
Swali gani? Sitaki swali wewe.
Hajaanza mada.
Nuru, utapewa time ukuje uongee.
Anasema tu mambo ya kusa. Ako kwa 5 minutes. Wacha aanze mada utamuuliza swali.
Anajiintroduce.
Anajiintroduce bado.
Hiyo ni introduction.
Hiyo swali najua ilikuwa
You want to ask a question kwa introduction, Nuru?
So, Mr. Speaker, mimi napenda kuambia watu wangu wa Siaya ya kwamba mimi kijana mdogo nakuja kutoa huyo mzee Oburu aende nyumbani.
kuna swali.
Wazee tumechoka na nyinyi. Oriati Bim. Because I know very well that I have every qualifications yenye itatakikana kukua senate, yenye itatakikana hata kukua governor. Na tunaenda nalo. Sio mchezo. Mr. Speaker, ni mwendazimu tu atakuja hapa ndani. Ni mtu mwendazimu atakuja hapa ndani aseme eti Ruto hadi 2020, hadi Ruto 2032. Surely.
20 ango?
2032. My friend, William Samoei Ruto, kama possible tunataka tuende December nyumbani. Kwa sababu watu wamechoka na wewe. Watu wamechoka na wewe na umeangamiza watu ya kutosha. Tumechoka. Eti serikali ya William Samoei Ruto ukipanua tu mdomo kesho yuko kwa boot. Na hao watu wanadapt. Nishawahi sema hii kitu. Kwani munionangi mkuje muniadapt?
Adapt.
Bwana, nitadili na nini?
Adapt.
Kwa hiyo gari. Kwa hiyo gari watu watagongana vibaya sana. Unasikia?
Cheki, jaribu kuingia tu kwa hiyo mada vizuri.
So Mr. Speaker, asante sana Mr. Speaker, nikianza kwa hizo dakika 5 nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi Mr. Speaker, ya kwamba Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga baba, imetosha yawa, imetosha.
Tulie, tulie.
Raila Amolo Odinga endako nyumbani.
Information or a question? Sawa.
Wacha Raila aende nyumbani Mr. Speaker.
Pause kidogo.
Mr. Speaker, huyu jamaa atani interact na
Information kwa Nuru.
Mr.
unajua
Speaker, mimi siwezi msumbua, niko tu na swali na information kwake. Swali yangu ya kwanza, tunapoangalia hii Kenya, pande ya maseneta wote ni maloya, wamesomea mambo ya law. Atuambie alisoma shule gani ya law.
Nuru ni lawyer.
Alafu
Wa wapi?
Mr. Speaker, nataka niambie members, usiseme hapa kwa kamera kufurahisha hawa watu ati DCI ikikuja kukushika mtagongana kwa hiyo gari. Hujaingia kwa hiyo gari. Ndio maana unaongea hiyo gari hujaingia ndani. Hiyo statement withdraw saa hii. Hiyo gari ukiingia siku ingine hata hutaongea hapa. Utaenda ushago miezi 3.
Mr. Speaker,
Thank you, Mr. Speaker.
By the way, it's true.
wacha niongee.
Nuru is right.
Hiyo ni yake, wacha mimi niongee.
Nuru wako right.
Mr. Speaker,
Hiyo mambo ya DCI hebu toa hapo.
asante sana Mr. Speaker.
Tusikie, tusikie.
Asante sana Mr. Speaker. Oriati Bim, Oriati Bim, mtetezi ya wanyonge na still na stick 2027 senator. I will not withdraw anything. If you are not born a coward, then you cannot die a coward. Mimi siwezi ogopa, unasikia? Yeah, mimi nasimama na stand yangu. Eh? Mimi hata nikisema eti wakuje waniadapt, kwani wanijui mkuje?
Abduct.
So hii lazima tuambiane ukweli. Lazima tuambiane ukweli. Wakenya wamechoka. Kila siku muna adapt watu.
Abduct, sio adapt.
Kila siku muna abduct watu.
Ambia huyu jamaa kizungu rahisi.
Kwa news tunaona tu headline, msichana amekufa. Mr. Speaker, ukiona msichana mwenye amekufa ni msichana mrembo, chakula mzuri sana.
Ah, hii ni story.
Ndio wanaua.
Gani?
So hiyo kitu tunakataa. Hii mambo ya Raila 2027, ati Raila Amolo Odinga akuje kusimama 2027, na mimi pia na mguu zangu refu nitoke tu niende kupigia Raila Amolo Odinga kura. I can be very a big foolish. Kwa sababu Raila Amolo Odinga ameanguka mara tano. Mara tano hivi. So saa hii ati akianguka AU tena kuje 2027 asimame. Raila Amolo Odinga, enda tu nyumbani baba.
Enda tu retire, najua uko na pesa. We ni multimillionaire. Enda tu retire, tuko na watu wadogo wadogo wenye wanakuja. Raila Amolo Odinga apendi mtu mwenye ako na maendeleo. Apendi. Akiona kijana mwenye ako na akili kumshida, eti anataka hizo viti, inapigwa kichwa inarudi chini.
One minute. One minute.
So sisi tunaambia Raila Amolo Odinga, umefanya ya kutosha. Hizo pumzika nayo, tutakumbuka nayo, tutaandika nayo history. Lakini sasa hii Raila Amolo Odinga, kwanza Raila Amolo Odinga ameingia kwa hii serikali, serikali imekuwa wazi kabisa.
Lweta.
So mimi naambia Raila Amolo Odinga, mimi nilikuwa nakupenda sana, sikukuwa nataka mtu mwenye anainterfere na Raila. Lakini venye sisi majenzi tulisukuma William Ruto kwa kona, wewe ukakuja kumtoa, hiyo ndio maana nilikuchukia. So Raila Amolo Odinga aende nyumbani tu apumzike. Hata mambo ya AU wachana nayo.
Chukua, ona, your time is up. Chukua swali hapo.
Mambo ya AU sawa.
Chukua, jibu hiyo swali ukienda.
Mambo ya AU wachana nayo, Ruto na kudanganya hutapata.
Chukua hiyo swali.
Wachana na AU Raila Amolo Odinga.
Asante sana member mwenye ako floor. Ukiongea wacha kutumia sisi, tumia wewe. Juu mimi kama Mos bado niko na Raila. Sema mimi kama Ria, sio sisi. Member. Tengeneza hapo.
Mr. Speaker, unajua nikisema sisi, hii kitu naambianga, unajua hata mwalimu akikukumbusha kila kitu kwa shule na usikie anakupea kofi. Nilisema hapa Mr. Speaker that nikisema sisi, watu wameishi hapa Soweto. Sio lazima nasema ati hao watu wamesimama hapa. Watu wako huko nyumbani wanasema wamechoka na Raila, akae nyumbani. So Mr. Speaker, mimi ndio nawaongelea. Mimi ndio naongelea watu wa nyumbani.
Sawa, your time is up.
Raila Amolo Odinga, tunakupenda na ukianguka AU baba Raila Amolo Odinga, pumzika tu, sisi tutakuwa tuna manage kukutumia budget ya chakula hivi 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 hivi, lakini upumzike. Wache sisi tuendeshe hii Kenya mbele, kwa sababu hii Kenya imejaa na uokora, umejaa na uchochezi na kuuawa.
Sawa, time, time, time.
So Mr. Speaker, namalizia nikisema 2027 Senator wa Siaya County, na mimi ni lawyer. Chana na hizo vitu Nuru.
Sawa. Kwa wenye bado wanakuja,
Nuru anauliza hapa eti mimi ni lawyer.
Raila unataka kuadaptiwa.
umesikia? Ona, kuna some decisions wacha ikuwe ni kama individual.
Sio adapt, abduct. Kiwacho adapt ngeni ji wacho nang'o adapt.
Kama unajisemea kitu jisemee kiwewe.
O adapt nade? It's like you are an orphan.
Warrior, unasikia?
Yeah?
Nimesikia umesema mahali hiyo story ya DCI.
Ai, sijaita DCI.
Juzi pia nilisikia kuna member alisema hapa, sijui siku moja akishikwa na DCI, sijui atafanya aje kwa hiyo gari. Kuna kitu ushawahi jiuliza, mbona DCI akikushika na kuweka kwa boot?
Mr. Speaker, muwachange kuthreat watu.
Juu anajua hiyo kitu unataka kufanya unaweza fanya ukiwa nao hapo. That's why unaendanga kwa boot. So juu haya,
Sie ndo amesema inahusia mtu na hata akishikwa.
Hata nikishikwa Mr. Speaker,
Huwezi kaa na DCI hivi.
I'll be.